Iko chini. Up.
Or I can give you this.
Asante. Acha nilete hii nishike hii.
Wacha tu hiyo. Wacha hiyo tu ikuwe ya news.
Asante, asante sana Mheshimiwa Maklab, familia ya mzee wetu Willy Kamuren, viongozi wenzangu, kanisa na waombolezaji wote. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Mimi sina maneno mengi, nimekuja kwa heshima ya huyu mzee na kwa heshima ya familia kuja kumsindikiza huyu mzee wetu ambaye tumeona katika eulogy alitutumikia kwa njia inayofaa. Vile mmesikia, huyu mzee alikuwa mjumbe kule kwetu, mjumbe number 1. Mimi ni mjumbe number 7 baada ya yeye. Wakati nilichaguliwa, nilikuwa nakaa na yeye kule bunge mara nyingi, kwa sababu alikuwa anapenda kuja kupumzika ama kurelax kule bungeni. Na mimi nilipata mawaidha mengi kutoka huyu mzee. Kuna story mingi za uchaguzi wao wakati walikuwa wanachaguana. Kuna story ya Willy Kamuren, kuna story ya Mheshimiwa Lomeri Cheptai, kuna story ya Kalegeno, na sijui nani alinyang'anya. Kuna mwingine alikuwa dereva ya mwingine. Wakati akaenda kupeana nomination papers, yule mwingine akachelewa akapeana yake. Na akakuwa mjumbe. Hii wazee walikuwa na maneno sana. And like I said, wakati tulikuwa kule Nairobi, hao sisi kama watu wa Baringo tuko na bahati sana kwa sababu tumekuwa na wazee wa maana. We have had very serious leadership. Wazee ambao tunawakumbuka na tunawaenzi. Mmoja wao ni huyu mzee amelala hapa leo. Kuna wale walikuwa uongozini kama kina Philemon Chelagat. Of course, wa kwanza ni mzee Moi mwenyewe na hawa wengine mzee Bultut and even the clergy wale bado wako na sisi sahihi. Reverend Chirchir tunamuenzi sana, Raimoi, wale ambao wamejenga hii Baringo tunawakumbuka kwa kazi zao. Kuna mzee mwingine bishop kwetu anaitwa Bishop Yusuf Losute. Ukienda kanisa yake iko na watoto karibu 3,000 ambayo hawajiwezi. We recognize all manner of leadership that we have had as a Baringo County. Mimi nimekuja kwa hiyo heshima ya huyu mzee, na sisi wote vile imesemekana hapo awali, kama nyinyi watu ya Baringo North, you benefited from his leadership. Mzee Kamuren was a very wise person. And indeed, this family, you are lucky to have had him as your dad. Mtu akienda, inachobaki sasa ni memories. Memories about him, memories of his life, and you'll forever be proud of this gentleman here. Vile mmeelezwa, huyu mzee alikuwa mtu very loyal katika serikali. Loyalty pays. Loyalty is currency. Loyalty inalipa. Na vile mmeambiwa hayo maneno yote ambayo alifanya wakati alikuwa mjumbe katika sehemu hii ni kwa sababu ya loyalty yake to the government of the day. Ndio maana akaweza kuserve mpaka akakuwa nominated MP. Mambo ni mengi na sitaki kusema maneno mengi. Mambo ni mengi ya pande hii. Wiki iliyopita tulikuwa kwenye mazishi ya seneta wetu, hatukuweza kupata nafasi ya kuongea. Mimi nilikuwa nimejipanga kama mjumbe wa Tiaty, Mungu akafanya mpango yake tofauti, but nilikuwa nimepanga kwamba huyo mzee mwenye alituacha kumpangia awe governor baada ya huyu rafiki yangu Cheboi. Hiyo ilikuwa mpango yangu. Sijui kama niko na kura ngapi, lakini nilikuwa nimepanga hivyo. Lakini Mungu akafanya yake. Juzi, wacha niambie nyinyi watu ya Arror, mimi nawapenda kama jirani. Na jamii ya Wapokot ambao nawakilisha hapa, tunawapenda kama majirani. Nataka nyinyi mjue hivyo. Na ni upendo wa ukweli. Nataka mjue vile Mheshimiwa Lotodo alisema hapo awali kwamba ukiona yale yanafanyika ya vijana ambayo wanafanya mambo ambayo hayafai, sio jamii ya Wapokot. Sisi tunawapenda and we are the closest. Sisi ndio tumeoana zaidi. Mmeona vile mheshimiwa huyu dada yake alikuwa ameolewa kule kwetu na mzee Kalegeno. Kama si afya inamsumbua angekuwa hapa. Na huyo dada mwenye huyo alikuwa mwalimu wangu wa primary. Unfortunately, she died in an accident ya maji. So we love you. Na mimi kama kiongozi wa Baringo, juzi tulikuwa na mkutano mwingine, tulikuwa Bwana Speaker, ile mkutano yako ilikuwa Bogoria pale. Kuna mtu aliongea maneno ambayo haikuingia vizuri, ati kwamba sasa hatutaki tena Arror atawale Baringo. Si ulisikia hiyo mtu? Na ni ndugu yetu, hiyo neno ilianguka. Haikuenda vizuri. Kechemtangalion tona kinye. Kechemtangalion. Sisi hatujatosheka na uongozi ya Arror. Hatujatosheka. Kama yuko mtu ako na nafasi kama ni Arror akamre ngachara achukue. Andane? Mtu achukue. Kwanza hii kina Cheboi hii na kina Kiptis ni Arror ya scheme. So bado hatujapata Arror ya Kipkau. So ukipata mtu si ndio Cheboi, nimekuwa si wewe. So ukipatikana mwanaume hapa baada ya Cheboi mwenye anataka kiti, mimi bado sijakuwa tayari. Bado acha nihangaike na Tiaty kidogo. Labda ndugu yangu mwingine akitaka kiti. Lakini we want to embrace each other as Baringo. And I want to echo what my brother Yatich said earlier, kwamba sisi tukiwa pamoja kama viongozi, wananchi wanafurahi, wanaona kwamba sisi tuko pamoja and they see hope in us as leaders. Nyinyi MCAs msitugawanye, sisi tuko pamoja. Na msitupange. Sisi wacha tukae pamoja kama viongozi, vile huyu mzee alikaa, wacha tuwe pamoja kama viongozi. And Mambo ya serikali ni mingi. Mambo ya serikali ni mingi. Leo ni siku ya kwanza, utanisamea makalab kidogo. Leo ni siku ya kwanza nimekutana na rafiki yangu Gideon hapa tangu uchaguzi. Mara ya kwanza tukutane kwa mkutano. So nitaambia wewe leo maneno mbili tatu. Si mnajua hii ni mtu yangu? Mlikuwa mnaniambia kina mche Gideon kumko nini? Sasa ni huyu. Sasa si watu walikuwa wanasema hivyo. So nitasema neno moja. Ya kwanza, kwa hii maneno ya no, najua watu wako na eager. People are very eager to have the minister appointed. Lakini ya kwanza ni hii. Baada ya uchaguzi ya 2022, sisi kama jamii ya Wakalenjin tukabarikiwa kuwa na rais Mkalenjin. Hiyo ni ya kwanza. After 20 years. Unajua hiyo kitu ikienda sasa huyu ingine hujui ikienda hii itaenda how many years? Maybe 40, maybe 30. So wakati tulibarikiwa, na mnajua mimi sikuwa na Mheshimiwa Ruto. Tulikuwa mrengo mwingine na rafiki yangu Gideon hapa. Lakini wakati IEBC walitangaza president elect, nikaambia rafiki yangu, my friend, imeumana, twende. Na ni kwa nini? Kwa sababu there is only one leader at a time. Na ni jambo la maana kuheshimu sauti ya raia. So vile huwa mnasema kwa kilugha, unajua mimi sielewi, mimi naelewa, I'm very perfect in nikiongea Kipokot niko sawa, lakini and I am mimi ni mtu ya language, sipendi kukosea language. Lakini vile mnasemanga kwamba kiseto, si ndio? Sasa mimi na rafiki yangu hapa tulikuwa tuna set pande hii, nyinyi wengine mkaset, lakini sisi wote ni ndugu, si ndio? So wakati ilipatikana kwamba Mkalenjin had become president, it was only right that we come together and support the current administration. Esonyu atoichiponin ombolo makaram nye tup kichitupcha andana yajar kichitupche lakau kichikakonga. Sasa ataki kachile jona ke kama ake tibita ake tibi kita konga. Sasa mumeona sasa Kenya bali syllabus ya Kenya mali imefika, imekimbia mbio mpaka aliyekuwa naibu rais sasa ni leader of opposition. Mwenye alikuwa leader of opposition ako katika handshake. Na mimi nataka kuambia my brother here, mimi nilienda kama Yohana Mbatizaji. I went to prepare the way for you. It is now your time. Na nimeangalia na nimemulika kwa hiyo miaka mbili. Karam katawen. Karam kata. Ngoja kidogo makalab, karam katawen. Sasa kuja. Ile miba yote ilikuwa ndani yote walikuwa wanasema oh nini, yote nimevunja. Kuja tukae pamoja. Na si unaona niko sawa. Kama ne hawajanifanyia kitu, niko sawa, hata nimeongeza weight. Hata mnataka hii mtu aingie serikali? Mnataka Gideon aingie serikali? Hebu mnionyeshe kwa mkono. Hujaangalia, hujaona mkono. Bas, si hata yeye amesikia. Na bishop, Usijali na maneno hiyo kidogo ya watu wanasema ati minister sijui sisi nakuwa kwaya. Usijali na hiyo. Kuimba kwaya ni lazima. Ni lazima kuimba kwaya ya serikali. Ni tamu kuimba kwaya ya serikali. Na tulipeana majina. Tulipeana majina kabisa kutosha ya wasichana wetu. Sasa si ni mwenyewe ndiye ataamua ama? Ama Chepsongol unataka tukuvalishe marinda ndio tupeane jina lako pia? Sababu ile tulipeana ni wakina mama. Ama? So tunangojea. Tunangojea mpaka mwenyewe atangaze. Finally, mimi nilikuwa speaker na huyu Makilap alikuwa MCA ya Barwessa. Na nilikuwa naona huyu, unajua speaker anajua watu yake. Hata kama tulikuwa tunasumbuana kisiasa. I knew Makilap as a very serious politician. I know him that way. Sasa wakati amekuja, nikatangulia Nairobi, amekuja, yeye amekuja amefanya kazi mzuri. And I think you as people of Baringo North, in this man you have a serious legislator. You have a serious MP. Marafiki zangu wale wanamezea mate, tafadhali nafikiri mtafanya kazi sana. This guy will go places. Na mpatie nafasi. Na muache ile maneno ya one term. Mtu aende tu kwenda mbele. Mungu awabariki sana. God bless you. Mimi niko na zawadi kidogo. The constituency staff ya Baringo, Tiaty, niko na message yao kwa familia. Asante. God bless you.
Asante sana Kamket, salamia familia.